Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Enyi ambao mlokuwa mbali, baka zamanu libudikum, muda umekuwa ukitoa machozi kwa ule umbali mlokuwa nao. Enyi ndugu zangu, fahal lana ba'da alghayabi liqaun, je, baada ya nyinyi kuwa mbali mnahisi ni lini tutakutana? Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Ndugu zangu, bado tuna mahitaji katika ofisi yetu, tunahitaji kamera, bado tuna mahitaji ya kuhitaji laptop, bado tuna mahitaji ya kuhitaji desktop, lakini kadhalika stendi za kamera, mataa ya aina mbalimbali na microphone na vyote katika vile ambavyo bila shaka vinahitajika kwenu. Najua nyinyi ni vipenzi vyetu, na bila shaka kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala hatutafeli, na ninaamini nanyi mnaguswa na hili na mtalifanya kama walivyofanya baadhi ya ndugu zenu katika muda uliopita. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma assalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amejalia kila kitu kiwe na sababu yake ili kufikia katika malengo husika. Alhamdulillah, umefika ule wakati sasa wa watu kupata kijiti chao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na alhamdulillah, kuanzia jana na leo wapo baadhi ya watu tayari wamekushapata kijiti chao, na baadhi ya watu alhamdulillah wameanza kutumia. Hivyo ewe ndugu yangu ambaye bila shaka ulishiriki pamoja nasi katika kuhakikisha nawe unapata kijiti hiki, basi wasiliana nasi kwa haraka ili kadhalika utaratibu wa wewe kupata uweze kupata na kuanza kutumia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kuna baadhi ya wale ndugu zangu ambao wao walikuwa wanahitaji sana na wao kupata kijiti hiki, lakini bahati mbaya ikawa hawakutekeleza zile shuruti ambazo zinazohitajika. Fursa mnayo ni chache sana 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 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, kijiti hiki kina utendaji wa hali ya juu unaoshangaza. Kuna watu ambao wamesibiwa na maradhi, biidhnillah, hii ni suluhisho bora kabisa. Lakini kuna wale wenye nuksi, wenye balaa, mamikosi hapa na pale, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hii ni katika asbabi zilizokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ziko chache sana, namna ya kuzipata ni mushkil, lakini nikwambie kwa maneno yaliyosemwa na al-Imamu Shafi'i, anasema wa akramu nnasi ma baina alwara rajulun tuqda ala yadihi linnasi hajatun, na mtu aliyo bora zaidi Miongoni mwa watu wanaoishi katika ardhi na dunia hii ni mtu ambaye inakidhiwa kupitia mikono yake haja za watu wengi zinakwenda kufanikiwa biidhnillah. Wewe unataka mvuto, kupendwa na watu, wewe ambaye unataka kauli yako iwe inasikika na kuheshimika, wewe ambaye bila shaka unataka biashara yako iende sawa, wewe ambaye unataka nuru katika mwili wako, lakini kadhalika mahusiano bora baina yako na mkeo, baina yako na mumeo, baina yako na jamii yako na ndugu zako na vipenzi vyako, baina yako na mabosi wako kazini kwako, baina yako na wafanyakazi wenzako. Kijiti ni mujarab sana kwa matumizi yake biidhnillah. Lakini kadhalika wewe ambaye una maradhi, yawe maradhi ya moyo, presha mara kwa mara, yawe maradhi ya kichwa au pumu, athma, maumivu ya tumbo na hata uvimbe kwa kina mama katika sehemu zao za vizazi, kijiti hiki ni mujarab sana katika kumaliza mashakili haya. Lakini kadhalika wewe ambaye unasumbuliwa sana na kutoliendea vizuri tendo la ndoa, kwa wewe mwana baba, basi kijiti hiki ni kizuri sana kufanya kuwa imara biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kwa wale ambao majumba yao hayakaliki, hawalali kwa mauzauza ya hapa na pale, biidhnillah kijiti ni mujarab sana kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Likulli shay'in sababu, kila kitu kina sababu na kila sababu inayo sababu. Kwa kupitia sababu hiyo hutengua sababu zenye kuweza kusababisha sababu yenye kuleta sababu ya madhara biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo kwa wale ambao tayari wamekushalipia, inshallah tunaomba tuwasiliane kwa haraka ili tuone namna gani wanapata biidhnillah. Na wewe ambaye bado unatamani na kutaraji katika jambo hili, basi tupigie kwa namba hizo tukuelekeze taratibu, zitekeleze hizo taratibu ili nao uingie katika orodha ya wale ambao sasa wanakwenda kufurahia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mtafute kwa namba hizo unazoziona, tupigie tukupe utaratibu, kheri ipatikane. Lakini na wewe ambaye tayari umeshaingia katika orodha, tutafute kwa namba hiyo ili tuone ni namna gani unaweza kupata kijiti chako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hurma na utukufu wake Allah, furaha zinatawala, neema zinatawala, kheri zinatawala, mazuri yanakwenda kudhihiri biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Enyi ambao mlokuwa mbali, baka zamanu libudikum, muda umekuwa ukitoa machozi kwa ule umbali mlokuwa nao. Enyi ndugu zangu, fahal lana ba'da alghayabi liqaun, je, baada ya nyinyi kuwa mbali mnahisi ni lini tutakutana? Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Ndugu zangu, bado tuna mahitaji katika ofisi yetu, tunahitaji kamera, bado tuna mahitaji ya kuhitaji laptop, bado tuna mahitaji ya kuhitaji desktop, lakini kadhalika stendi za kamera, mataa ya aina mbalimbali na microphone na vyote katika vile ambavyo bila shaka vinahitajika kwenu. Najua nyinyi ni vipenzi vyetu, na bila shaka kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala hatutafeli, na ninaamini nanyi mnaguswa na hili na mtalifanya kama walivyofanya baadhi ya ndugu zenu katika muda uliopita. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.